Tarehe 8, tarehe 9, tarehe 10, tarehe 11, takriban siku 4.
Siku 4,
Tunakwenda kushuhudia hiki ambacho kinakwenda kufanyika. Tunakwenda kutazama kibiashara, shirikisho imetazama kibiashara, ama kuna nini zaidi nyuma ya pazia ambayo imesababisha hasa tuweze kuona tukio hili ndani ya siku 4?
Ni timu zenyewe ambazo zinashiriki, kwa sababu ukiangalia ni michezo miwili kwa timu ambayo itafanikiwa mpaka nusu finali.
Timu zenyewe.
Yaani utacheza nusu then
Finali.
Finali.
utacheza finali. Kwa hiyo kuna timu ambazo zikitoka ni mchezo mmoja tu. Cha kwanza tunajua ngao ya jamii, lengo ni nini? Kinachopatikana kinaenda wapi? Kinarudi kwa jamii. Na ndio maana au ndio tafsiri hiyo. Kwa hiyo ukiangalia tumebadilisha format, nadhani ni msimu wa pili sasa.
Sahihi.
Tunaenda kwenye mfumo wa tofauti na mwanzo. So mategemeo ni makubwa, kuona namna gani ambavyo mechi ya kwanza ambayo inaweza pia ikapunguza hata test ya finali, kwa sababu mkubwa mmoja lazima aondoke.
Aondoke.
Yeah, and akiondoka maana yake kuna kitu kitaweza kupungua kuelekea mchezo wa finali. Lakini kabla ya kufikiria finali, huo huo mchezo pia unaweza ukatoa kitu kikubwa kwenye mapato, sababu naamini watu watajaa na nitafurahi zaidi wakiwa wengi zaidi, mali mchezo huo pia hata kama hakutakuwa na mchezo mwingine kwenye finali, yani kukutanisha Simba na Yanga, lakini tuone kiasi ambacho kitakuwa kimepatikana, na tukidunduliza mechi ya Azam na Coast kitakachopatikana na finali, imradi kwa ujumla kitakachopatikana sasa kirudi kwa jamii, na sio kurudi tu kwa jamii generally, kinarudi zaidi tukiangalia uhitaji zaidi, sehemu ambazo zina uhitaji. Unajua kuna watoto ambao wanaishi kwenye centers, kuna vitu vingi hawana labda.
Kabisa.
Jamii pia unaweza ukaongelea namna gani ambavyo unaangalia watoto wa kike kwa namna ya wao walemavu, unaita special groups ya vitu vyote hivyo ni vya msingi.
Walemavu.
Msako wa bingwa 2024. 2024. Wakilisha kitaa.